Ile kesi. Jambo la kwanza unatakiwa usubmit strong pamoja na complete kitu inaitwa Article 15 communication. Ukikuwa unapata muda, nenda kasome kitu inaitwa complete Article 15 communication. Utaweza kuiona ni kitu gani hiyo unafanya ambayo unaweza kuharakisha yale makesi yaweze kusikilizwa kwa haraka. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, mtu yeyote binafsi ama NGO kama vile tunasikia TLS ama ma NGO mengine zozote zile wanaweza kutoa taarifa ya wenye ushahidi mgumu kupitia hiyo kitu inaitwa Complete Article 15 Communication. Sasa kwanza tuendelee. Hiyo ndio njia ya kwanza. Inaambatanisha nini? Mtu binafsi ama taasisi yoyote ile ambayo imeshtaki ipeleke ushahidi ya tarehe ya matukio, eneo ya matukio, vitu imetokea, waambatanishe majina ama mawatu wamefanya hiyo matukio, waambatanishe ushahidi ya mapicture, ushahidi ya mavideo, ushahidi ya ushuhuda ya testimony, pamoja na maripoti ya ma NGOs, pamoja na kitu inaitwa UN findings. Jambo nyingine unapeleka una link kitu inaitwa Article 68 ile ya Rome Statute Crime. Hiyo ya kwanza, ili kwa ajili tu kama tunataka kuiharakisha hii makesi. Okay? Jambo ya pili tunatakiwa kufanya kama tuko na hamu ya kuharakisha sana, kwa sababu tu tuone huyu mama na yeye peke zake anapitia ile madhaliliko. Kuna kitu inaitwa mobilize a state party or UN Security Council to refer the situation. So kuna kwa pale kwa UN kuna kitu inaitwa UN Security Council. Ni kama baraza ya usalama, nadhani Kiswahili yake baraza ya usalama ya Umoja wa Mataifa. Hii baraza ya usalama ya Umoja ya Mataifa kuna kitu tuna kama Kiswahili tunasema tunafanya a state party referral. Maana yake kama ile unasikia mgonjwa alikuwa hospitali ndogo, wakamrefer kwa hospitali nyingine. So tuna refer hiyo kitu ambayo kikawaida inaweza ika trigger wale ma prosecutor, wale mawacha wa makesi kuiassess, kuitathmini ile kesi kwa haraka sana. Je, unafanyaje hiyo jambo? Unafanyaje hiyo jambo? Ili ufanye hiyo jambo, mjumbe yoyote ya mahakama ya anatumika pale ICC anatakiwa arefer kwa UN Security Council kwa haraka sana, na anaweza kurefer hiyo kwa kutumia article kifungu ya sheria ya Rome Statute 14 ya kwa mujibu ya mahakama ya ICC. Na jambo ya kifungu yake ya pili nyingine, unapokuwa umerefer kwa ile security, umefanya UN Security Council referral, ina force, kama inakuwa inamailazimisha mahakama ifanye hiyo jambo kwa haraka sana na hiyo ushahidi kwamba ipo, na kuombeni mkasome article number 13b, yani kifungu 13b ya Rome Statute. Mjue hizi mambo nawaambia ni mambo ambayo ya uhakika. Ile ya mwanzo kasome kifungu ya sheria ya ICC article number 14, hii article number 13b. Jambo la tatu, vile nimeambia mambo matano. Jambo la tatu, unatakiwa utoe ushahidi mpya na ya haraka, na ushahidi ikuwe mingi kuliko maelezo. Kwa mfano, ile mavideo mpya zimekuja hivi juzi juzi ambayo ilikuwa haijapelekwa mwanzo, inatakiwa kwa wingi sana ikuwe inapelekwa. Inapelekwa. Inasaidia nini? Kwanza ikuwe inapelekwa ushahidi ambayo kwamba ile mateso na maumivu na mauaji inaendelea. Kwa mfano, kama kuna ushahidi ya mavideo watu wanatolewa kwa mabasi kama ile tunasikia, au watu waliopigwa risasi leo, mabomu iliyopigwa leo, watu kuendelea kutekwa leo, sio kama ni jambo ndogo. Hiyo ni kitu muhimu sana, ni inakuwa ni mwendelezo wa ushuhuda wa ile kesi ambayo tumewapa, kuwaonesha kwamba hivyo nyinyi mnachelewa, huku bado ile manyanyaso na ile miteso bado inaendelea.
Na bado na jambo nyingine, kuna kitu kitaalamu inaitwa a risk, ni ile tupeleke ushahidi ambayo inaonyesha kwamba kuna hatari ule ushahidi wetu ukaja ukaharibiwa. Maana yake kwamba kama mfano iko watu watatu ambayo wao ndio ilipigwa risasi na iko na maalama ya marisasi bado iko kwa Tanzania, tunawambia ICC kwamba yuko huyu mtu jina yake nani nani kapigwa risasi na bado ako na hiyo kidonda, Tanzania inataka kumuua. So tafadhali sana hii jambo ianze kabla huyu mshuhuda yetu hajapotea. Kukuthibitishieni kwamba hili jambo liko kisheria kwa mujibu ya mahakama ya kimataifa, na kuombeni kasomeni kifungu namba 54 mabano 1 ya Rome Statute Article ya 54 mabano 1 ambayo iko kwenye ICC, mkasome peke zenu. Na jambo ya nne ambayo tunaweza kufanya, tunakuwa tunatakiwa tukue na mazungumzo nayo ya karibu na mashirika ya haki za binadamu na mashirika ya maju UN, tukue nayo wa karibu. Mfano mashirika yenyewe ni Human Rights Watch, Amnesty International, UN Special Rapporteurs na UN Commissioner of Inquiry inaitwa COI. Na hii jambo si kama ni mambo inatoka kwa akili yangu, hizi mambo zote ndugu zangu zipo kisheria. Ukimaliza hapa kasome kifungu sheria namba 15 mibano 2 ya Rome Statute inayotumika ICC. Na jambo ya tano tunaweza kutumia kuharakisha haya makesi, kesi yetu ikuwe kwa haraka, inaitwa file victim representation. Okay, hii ni kitu gani? Hii anakuwa yule mjamaa wa makesi, wale wa jamaa ambayo iko kwa mateso ambayo imeuliwa kama ndugu zao ama watu zao, moja kwa moja wao sasa wana submit uwakilishi kwa ile mahakama, wana submit ile mambo zake ya ukweli, Kiswahili ni wanawakilisha ile mambo imeyafika kwa mahakama. Sasa ndugu yangu, hii pia ni kisheria inaruhusika kwa sababu unaweza ukaikuta kwa kifungu namba 17 ukisoma mpaka 53 utakuta hii jambo inaruhusika. Mimi binafsi kwa sababu tu niko na uelewa ya hii jambo, na ndiyo maana sasa nimefanya nini? Mimi binafsi nimeandika affidavit yangu peke zangu, nimeandika kiapo yangu nimeandika kiapo yangu kuipeleka mahakama ya ICC pamoja na kumpelekea rais kiapo changu kwamba niko na hiyo ushahidi na hizi mambo zote ya mavifungu ya masheria ambazo nimewatajia nimekuwa nimempelekea peke yangu, lakini si jambo ambayo lazima nifanye peke yangu. Hata kama ziko watu ambayo nimewataja hapa na wako hivyo vigezo wako nazo, tunaweza tukavitumia kufanya ku expedite the process, yani kuharakisha kesi hii ichukuliwe kwa haraka kwa mujibu wa sheria za ICC. Sitaki kupoteza muda sana, lakini mimi peke yangu kama nilivyoambia siku chache iliyopita kwamba nimeambatanisha ushahidi ambayo iko na international legal standards. Nimepeleka ushahidi kwa mujibu ya katiba, kwa mujibu ya sheria ya ICC kifungu namba 69 mpaka 71. Ushahidi ambayo nimepeleka mimi ni ushahidi ya forensic evidence pamoja na biological evidence kwamba watu hawa wamehusika na hizi mauaji. Katika kiapo changu ya page 168 nimeambatanisha ushahidi wa kibiolojia pamoja na ushahidi ya forensic evidence na ambayo hiyo iko nayo mpaka zile mambo za makaburi ambayo nimeweza kuona. Nimeambatanisha fingerprints evidence, nimeambatanisha ballistic and weapon residue evidence kwa hiyo kwa ile kiapo changu nilompelekea rais ya ICC. Pia nimepeleka evidence ya autopsy and medical forensic tayari nimeipeleka pale kupitia mama video zile za mauaji ambayo iko. Pia nimepeleka kama nilivyokuwa nimewambia, nimepeleka documentary evidence kwenye kiapo changu nimeambatanisha na documentary evidence. Maana yake ukisema documentary evidence kitaalamu, maana yake umepeleka ushahidi wa majeshi, vipi walikuwa wanapanga zile mauaji, hizo mapolisi walikuwa wana operate vipi, Wakaenda kufanya wapi, wamepita wapi, wengine lizigawiwa vipi. Hiyo nimeipeleka tayari. Nimepeleka ushahidi. Kuna kitu inaitwa prison detention records, maana yake wale ya watu ambazo zimetekwa zikawekwa wapi. Mimi kwenye kiapo yangu nimeweka IP address, eneo ambalo ni jengo linamilikiwa na maofisa ya usalama ya taifa, ni jengo lao rasmi. Walipelekwa watu na Haji Omar Kheri peke zake aliwaua kwa kutumia machine gun watu ambazo walikuwa wamesurrender, na vijana hao kwa ushahidi ambayo niko nazo peke yangu walikuwa wanalia kuomba msaada kwamba wamekoma. Peke zake kwa sababu ya ukatili yake aliyapiga risasi akaua dozens ya vijana kwenye chumba ya pamoja kwa majengo ambayo ya salama yanamilikiwa na ofisi ya salama ya taifa. Nimepeleka hiyo address ya hii mauaji wapi imefanyika, na nimeitaka ICC iangalie kwa satellite ambayo nimewapa mimi waone kama kweli hizi magari ziliingiza watu na zikatoa ama hazijaingiza watu. Nimewapa IP address ambayo peke zao wako na access ya kuweza kuona kwa hiyo ushahidi. Lakini kama hiyo ni sehemu tu ya documentary evidence. Tumepeleka mpaka mastori ya mavictim. Hapa kuna siku tumepata ushahidi ya kijana ambaye alilia jinsi, kataja mpaka namba ya polisi, kataja mpaka namba ya gari na masilaha ile inapigwa. Nadhani mlikuwa mmesahau. Mimi ile nimeirekodi na nimewapelekea ICC peke zake kwa sababu ina namba ya polisi ambaye aliona naua. Tumeambia ICC i cross check ione hiyo namba kweli iko registered kwenye mifumo ya polisi ama la. Na huyo mjamaa wa polisi tumepata usajili yake na jina yake kupitia ile namba ya ndugu yetu alotaja, na muda yeyote anafikiwa. Kwa sababu hii habari sijitaka kuitaja, lakini ajijue jina yake kamili na utambulisho yake iko hapo. Lakini pia nimepeleka official communication evidence ambayo iko mpaka na diplomatic notes na internal memos pamoja na military radio logs ambayo hii mastori sitaki kurejea kwa sababu nishawambia tusipoteze muda, lakini nimepeleka mpaka military radio logs. Tulipeleka identification documents. So watu nyingi kashangaa nimepataje, kwa sababu tulitajiwa namba ya polisi. Kuna ndugu yetu kaona namba za mapolisi alitaja, na tume cross check na tumeenda kwa masystem, tumepata majina zao, tumepata ID cards yake, tumepata military ID yake ambayo inathibitisha ile utambulisho yake na iko kwa kiapo changu ambayo nimepeleka kwa rais ya ICC. Nimepeleka maps pamoja na satellite image pamoja na GPS data. Yote hii nimepeleka ambayo imeonyesha ile mama jamaa vipi ilikuwa inatoka ile za Uganda ya Wazanzibar waliokuja pale wakatembea vipi, wakafikishwa wapi, wakafanyiwa vipi. Hiyo video yote image ya satellite ipo. So hakuna haja sana mi kuendelea kuzungumza hizi mambo kwa sababu nimeshataja, lakini kwa ufupi nimepeleka audio evidence, nimepeleka radio evidence, nimepeleka frequency signals evidence. Na hii bado majeshi ya Tanzania nimeshawatumia, wanajua kama hii mambo tuko nazo. Sasa sitaki watumie ubabe tena, tuko na hizi mambo na nimeandika kiapo changu kwa mahakama ya ICC, kwa secretariat ya rais yule mama ya Kijapani Tomoko, kumwambia kwamba mimi peke zangu kwa raha zangu bila kulazimishwa niko tayari mkiniita nije kutoa ushuhuda juu ya hizi mambo ambazo nimeandika kwa hii kiapo yangu. Na kiapo changu mimi nimeapa mbele ya wanasheria wawili wenye license kwamba ni wanasheria halali wa raia wa Marekani. Nimeapa mbele zao na wamesign kwamba nimeapa kutumia hii dini yangu na kutumia katiba ya nchi ambayo niko nayo. Sasa hii yote nimefanya ni kwa sababu tu ya kuweza kuexpedite, ile kuharakisha process ifanyike kwa haraka. Lakini ndugu zangu, ninajua kwamba hii jambo ndo kwanza imetokea kwa nchi yetu. Sitaki kusema kwamba watu zetu hawana elimu. Sipendi hii kauli itumike kwa sababu kusema Watanzania hawana elimu ni kuwakwaza na kujikweza. Lakini hili jambo ni jipya. Kwa hiyo kwa vile jambo mpya kwa nchi yetu, lazima tujitolee kuwapa watu elimu inayostahiki juu ya nini unatakiwa ufanye na hatua gani upite. Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa kuna mtu yeyote ile hapo tayari na yeye kufanya affidavit, Kufanya kiapo chake, nipo tayari kumsaidia kuandaa kiapo na nitampatia wanasheria za Marekani ambayo wako na leseni, ataapa mbele zao, ataandikiwa hiyo affidavit ipelekwe huko ili tuweze kusukuma kesi yetu isikilizwe kwa vile haraka inawezekana. Lakini kukukumbusha tu kwamba maana ya affidavit, hichi kiapo lazima utaweka passport yako, national ID yako, address yako, namba ya simu yako, jina yako kamili. Kwa hiyo ni jambo ya kujitoa sana, usije ukanitumia DM kwamba mi niko tayari, na kuomba ujitayarishe kwanza na ulipime kwa uzito yake hili jambo, kwa sababu ikiwa tu mahakama ya ICC ikipitia ile kiapo chako na wakitaka kukuita, utaitwa huko mjini Den Haag, The Hague, uende ukatestify, ukathibitisha ile maneno yako ambayo umeandika na umeapa. Na waomba munisamehe sana kwa kutumia muda yenu, lakini nimeona iko na umuhimu kidogo kulijibu ile swala ya dada yetu kwa upana huu, kwa sababu watu wakuwe wanaweza kupata elimu ya kutosha. Ningeeleza kwa upana zaidi ile ushahidi nilopeleka, lakini nadhani nitakuwa naonesha tabia mbaya ya kutumia muda nyingi, na kuna watu 3,000 inatusikiliza. Naomba mi kunyamaza kusikiliza watu wengine. Asante.
Mimi nafikiri Habil hauna haja ya kutuomba msamaha. Yaani sisi tunakusikiliza Captain. Hamna haja ya kutuomba msamaha. Sama, karibu.
Madini yako vizuri tu. Kuna habari nilikuwa naitafuta hapa, niliona sija hata nimeiforward wapi. Jamaa wa ICC anaelezea